Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mapigano yameanza tena huko Kivu Kusini licha ya azimio la kusitisha mapigano. Waasi wa M23 wameendeleza mashambulizi huko Kivu Kusini na kuuteka mji mwingine. Mapigano yameanza tena katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusini mwa Kivu licha ya kusitishwa kwa mapigano na kundi la waasi la M23, ikiwa imepita siku moja tangu waasi walipotangaza kusitisha mapigano kwa upande mmoja, yaani katika mji wa Goma ambao wanaoshikilia kikamilifu ili kuruhusu huduma za kibinadamu kuweza kuendelea, kwani hali ilikuwa ni tete katika mji wa Goma. Wananchi walikuwa wakilalamika kukosa huduma za kibinadamu, maji, chakula, madawa, umeme ilikuwa ni changamoto kubwa, hivyo wakatangaza kusitisha mapigano katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini hii ilikuwa ni kwa upande mmoja katika mji wa Goma ambao wanaoshikilia kikamilifu, na walitangaza kusitisha mapigano ila sio kuondoka katika mji wa Goma. Lakini wakati huo vikosi vingine vya M23 vilikuwa vikielekea huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusini mwa Kivu. Ripoti zinasema mapigano kati ya waasi wa M23 na vikosi vya Kongo yameongezeka mapema leo huko Nyabibwe, eneo la Kalehe. Siku ya Jumatatu, waasi walitangaza kusitisha mapigano kwa sababu za kibinadamu, wakisema kwamba hawakuwa na nia ya kukamata maeneo yoyote baada ya kuteka mji wa Goma. Mamlaka ya Kongo inasema shambulio la leo la waasi wa M23 katika maeneo ya serikali linawakilisha ukiukaji wa makubaliano yake yenyewe ambayo ilitoa siku mbili zilizopita. Baada ya kushikilia mji wa Goma, M23 ilitaka kuuteka mji wa Bukavu ambao ndio mkubwa zaidi katika mkoa wa Kivu Kusini. Hata hivyo, inasemekana walikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa vikosi vya Kongo na Burundi ambao walitwaa tena vijiji kadhaa vilivyokuwa vimetekwa na waasi huko Kivu Kusini. Serikali ya DRC imeanzisha harakati za kusajili raia kujiunga na jeshi ili kuzuia Bukavu na maeneo mengine katika jimbo hilo kuanguka mikononi mwa waasi. Hivyo Kongo imechukua tahadhari na kuendelea kusajili watu kujiunga na jeshi la Kongo ili kuilinda Bukavu, lakini pia kuwalinda waasi hao ambao siku chache nyuma kiongozi wao alisema lengo kuu ni kuelekea katika mji mkuu wa DR Congo Kinshasa, lakini pia kuipindua serikali ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waasi hao ambao wanaungwa mkono na Rwanda wamepata nguvu pia mashariki mwa Kongo siku ya Jumatano licha ya usitishaji vita wa upande mmoja waliotangaza mapema wiki hii na kudhibiti mji ulio umbali wa maili 60, yani kilomita 96 kutoka mji mkuu wa jimbo la Bukavu. Maafisa wa mashirika ya kiraia na wakaazi waliiambia The Associated Press ambacho kimetokea huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waasi hao wa M23 Jumatatu walitangaza kusitisha mapigano kwa misingi ya kibinadamu baada ya maombi ya kupitishwa kwa usalama kwa msaada na mamia kwa maelfu ya watu waliokimbia makazi yao, lakini serikali ya Kongo imeeleza kusitisha mapigano kama mawasiliano ya uongo, na Umoja wa Mataifa umebainisha ripoti za mapigano makali na vikosi vya Kongo katika eneo hilo lenye utajiri wa madini. Nene Bintou, rais wa jumuiya ya kiraia ya jimbo la Kivu Kusini, aliambia Associated Press kwamba mji wa uchimbaji madini wa Nyabibwe ulikuwa chini ya udhibiti wa M23. Jiji liko katikati ya Bukavu na Goma, jiji ambalo waasi waliuteka wiki iliyopita na bado wanadhibiti. Wameuteka mji wa Nyabibwe tangu leo asubuhi kuanzia saa 3 asubuhi, alisema Mose Bisimwa, mkazi aliyepatikana kwa njia ya simu. Kwa hiyo tuko hapa tuna wasiwasi na hali ilivyo. Inaonekana usitishaji mapigano uliotangazwa na M23 ni moshi na vioo tu. Baada ya kutoa udhibiti wa Goma, mji mkuu wa mkoa wa watu milioni 2 katikati mwa eneo ambalo lina matilioni ya dola katika utajiri wa madini. Waasi waliripotiwa kupata nguvu katika maeneo mengine ya mashariki mwa Kongo na kusonga mbele kuelekea Bukavu. Waasi hao siku ya Jumatatu walisema hawakukusudia kuteka mji wa Bukavu au maeneo mengine, ingawa awali walionyesha nia ya kuandamana kuelekea mji mkuu wa Kongo Kinshasa, umbali wa maili 1000. Hata hivyo, tunasisitiza ahadi yetu ya kulinda na kutetea raia na nyadhifa zetu, msemaji wa waasi wa M23 Lawrence Kanyuka alisema. Waasi wa M23 wanaungwa mkono na takribani wanajeshi zaidi ya 4000 kutoka nchi jirani ya Rwanda, kulingana na wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Hiyo ni zaidi ya mwaka 2012 walipoteka Goma kwa muda mfupi kisha wakajiondoa baada ya shinikizo la kimataifa. Kundi la M23 ndio lenye nguvu zaidi kati ya vikundi zaidi ya 100 vyenye silaha vilivyoko mashariki mwa Kongo ambavyo vina hifadhi kubwa ya teknolojia nyingi duniani. Rais wa Rwanda Paul Kagame aliambia CNN Jumatatu kwamba hajui kama vikosi vya jeshi lake vipo Kongo, lakini akasema nchi yake itafanya kile kinachohitajika kujilinda. Wataalamu na wachambuzi wameelezea wasiwasi wao kuwa Rwanda inalenga kuchukua udhibiti wa sehemu ya Kongo ili kuwahakikishia upatikanaji wa madini. Wakati huo huo, serikali ya Rwanda imeunda mzozo huo kama ulinzi wa Watusi wa kabila mashariki mwa Kongo kutoka kwa vikosi vya Wahutu wanaohusishwa na mauaji ya halaiki nchini Rwanda milongo mitatu iliyopita ambayo yaliwaua watu zaidi ya 800,000 Wahutu wenye msimamo wa wastani na wengine. Majeshi ya Rwanda yaliingia Kongo siku za nyuma huku yakisisitiza lengo moja, kusaidia kuchochea kile ambacho kimekuwa moja ya vita vya muda mrefu zaidi barani Afrika, huku mamilioni ya Wakongo wakikosa makazi. Nchi jirani ya Uganda pia imetuma wanajeshi ndani ya Kongo na mamlaka katika jimbo la Ituri kaskazini mashariki tangu mwaka 2021 kupigana na Allied Democratic Forces, kundi jingine lenye silaha kwa idhini ya rais wa Kongo Kanali Deo Aki. Naibu msemaji wa jeshi la Uganda aliliambia shirika la habari la Associated Press kuwa hakuna wanajeshi wapya waliotumwa Kongo katika wiki za hivi karibuni, lakini wanajeshi hao ambao wapo waliingia muda mrefu. Huko Goma ambapo mamlaka ya Kongo imesema zaidi ya watu 2000 wameuawa tangu mji huo kukamatwa, wakazi wakiendelea kuzika miili. Mratibu wa Umoja wa Mataifa na masuala ya kibinadamu nchini Kongo, Bruno Lemarquis, ametoa wito wa kufunguliwa tena kwa haraka kwa uwanja wa ndege wa Goma na kutaja kuwa njia ya kuokoa maisha kwa ajili ya kuhamisha watu waliojeruhiwa na utoaji wa misaada. Kamale aliripoti kutoka Kinshasa, Kongo. Lakini pia mengi zaidi tutazidi kukuhabarisha. Kubwa zaidi, endelea kuwa karibu nasi ili uweze kuhabarika na habari mbalimbali na uweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.